Mimi Mariamu Mwazema, jina maarufu Mwana Zuberi au Mama Bori, nalima mwani. Mwani kila anayekuja katika sehemu yetu tunaolimia mwani anatupa kamba tu. Kamba hizo zitawezesha. Tuna mwaka mmoja sasa na mwezi tangu tumeingia kwenye mwani. Anatupa kamba, hazina vitendea kazi, hazina viatu, magambuti, havina kofia kuzibia jua, hakuna koti la kuvaa kwenye mvua, hakuna kibebeo cha mwani. Kama mwani umezaa pwani, nataka niuhamishe haraka mwani wangu usiharibike, niulete juu. Maana kuna hatua, mfano kama vile mnavyoona kule kwa baharini kuliko pale, pia ni karibu kwenye ule mti nyuma yake, pia ni karibu tunakotoa mwani mpaka tukaufikisha tunapouweka, tukauanika. Tunapokujaanika pia cha kuanikia hatuna, vile vifaa vya kuanikia hatuna. Ukapata mvua kama hupo karibu, mwani wetu waharibika. Kwa hiyo ilikuwa kilio chetu, twataka Mama Samia atuone kama alivyowezesha wanawake wenzetu moti, maana twamuona kwenye ma TV. Kutwa twakaa kwenye ma TV tukamaliza kazi zetu tuwaona. Kawezesha Pemba mnazi huko, kawezesha sijui wapi, kawezesha wapi, wanawake sijui wa Mkinga huko, kata ya Mkinga kawezesha, Tanga tuona wenzetu pana machui hapo, pana wenzetu wana miezi mitatu tu pia wamewezeshwa. Sisi tuna mwaka na hatujawezeshwa. Kwa hiyo tualia na sisi kilio chetu, mama tuko chini ya miguu yake, atuone na sisi atuwezeshe, kutuwezesha msaada wa vifaa, kama atatuwezesha boti la kubebea mwani huko pwani, atuwezeshe guta la kuwekea pale tunapowekea tukahamishia nyumbani, maana sisi nyumba zetu na pwani ziko mbali, hata mita 60 pia ni kidogo, ni kidogo sana, zinakuwa kama mita 120 kutoka na huko mwani unapoanikwa, baki huko pwani, unapotoka unapoanikwa ukaletwa nyumbani, yaweza ikapata mita 120. Kwa hiyo hapo kubeba na kichwa unapokuwa mwingi haiwezekani. Kamba mbili tunazopima, unapochukua kipishori cha kilo 50, mwani kama umezaa sawa sawa, zinaingia kamba hizi mbili tu. Sasa kutokana huko uliko mpaka umekuja huku, umekuja juu, alafu utoe pale mpaka ulete huku, huwezi, waumia. Sisi wengine tumebeba mpaka tumekuwa bovu wa vichwa. Tunachoomba tusizidi ubovu. Kama mama tuonea huruma, afya zetu zazidi kudhalilika, atusaidie kama alivyosaidia wenzake.
Maarufu naitwa Mafunda Mohamed Mwalimu, mkazi wa Kigombe, wilaya ya Muheza, mkoa wa Tanga. Sisi mwani tunalima, tunakwenda baharini Bamvua. Bamvua ni kama siku 5 ndo maji yanapotoka. Alafu kuna maji mafu. Maji mafu sisi hatuendi pwani, tunakuwa tuko juu. Sasa tunapokuwa kule juu ndo tunataka tuwezeshwe tufanye miradi yetu iliyo juu tufanye. Mpaka Bamvua likiauka tunakwenda tena. Mwezi tunaweza kwenda kama mara mbili. Huku juu tunakaa sana kuliko kule pwani. Lakini sasa tunapokwenda vuna ule mwani, hatujui mwani tutauchukua na nini, hatujui tunapokwenda kupanda zile mbegu tutazichukua na nini. Hatuna kifaa cha aina yoyote cha kutuwezesha sisi tukapungukiwa na ule mzigo wa kwenda nao kule. Sasa kwa hiyo sisi tunaomba serikali, kama sisi ni raia wake, watusaidie kwa kitu tulichokuwa tuna shida navyo. Sisi hatutaki kamba, lakini serikali wakubwa wetu wamekuja wasema tuchukue kamba. Sisi serikali haiwezi kutupa pesa. Serikali yoyote asema haiwezi kutoa pesa ikampa mtu mkononi. Kwa hiyo wao ndo watanunua kamba kwenye, watakwenda viwandani wanunue kamba, watuletee kamba. Sisi kamba tunazo, wakatuletea tuzifanye nini? Na hizi kamba tulizoletewa sisi hatukuletewa na serikali, tumeletewa na mashirika. Alafu tukashapewa hizo kamba, alafu tulipe, turudishe hela kwa kila mwaka, turudishe hela. Sasa sisi utaratibu huo umetushinda, twaomba serikali itusaidie, kwa sababu wakulima wa mwani wilaya ya Muheza ni hapa hapa Kigombe tu. Kwa nini tusahaulika? Na sisi hapa Muheza ni hapa hapa, hapana palipoendelea, huko kote ni Pangani, huku ni Tanga. Kwa hiyo sisi tunachokiomba serikali ituangalie. Na hili jambo tunalolizungumza, twalizungumza kwa masikitiko. Twasikitika sana. Kwa hiyo serikali tuangalie na Mama Samia atuangalie, kwa sababu wakubwa wetu hawatuangalii wa ngazi za chini.
Mimi Mwatime Hari. Naishi katika kijiji cha Kigombe, wilaya ya Muheza, mkoa wa Tanga. Lakini sisi wenyewe tunataka Hatutaki kamba, tunataka vifaa vingine tofauti na kamba. Yaani sana sana tunataka pesa sisi ili tujiendeleze. Yaani katika miradi, kwa sababu bamvua ni 4 au 5 kwenda pwani. Sasa tukikaa juu huku tunataka tujiendeleze na mambo mengine tofauti na hayo.
Kwa jina naitwa Bishumu Mbwana, mimi ni mkazi wa Kigombe, Tanga. Mimi ni mkulima. Mimi nalima mpunga, nalima muhogo, ushaona. Sasa nikaona nijiingiza kwenye ukulima wa mwani. Mwani nalima na tuendelea kulima, na mwani una dharuba kubwa, mwani una mashaka makubwa sana. Hatutaki hiki wala kile, tunataka vifaa, na kama vifaa vipo mpaka vya kupikia sabuni, vya kufanya kila kitu. Sabuni tunazalisha aina tatu, mafuta tunazalisha, kuna vyakula fulani vyazalishwa, mna sijui vileja, kuna mafuta aina tofauti. Kutumia mwani tu huo wazalisha kila kitu. Tumetaka vifaa mbadala ikiwa tusaidiwe, labda kama hiyo boti, kama hilo guta, ushaona hivyo vifaa vyetu tulivyonavyo vya kuzalishia hizo biashara zetu ambazo tulikuwa ndo tushajipanga, twasubiria tu hizo pesa. Lakini sasa hatujui nyie lengo lenu ni kitu gani, kwa kama serikali tu ambayo tuletewe kamba na mwani na hayo mambo tutafute sisi wenyewe. Na wakati sisi kamba tunazo ni nyingi tu, baada ya hizi zinazoonekana hapa, na nyingine ziko majumbani, nyingine ziko baharini, na nyingine hivyo hivyo za zamani zimo kwenye maroba, na nyingine hapa hapa zipo ambazo za zamani, ili kwa uhakika ndo mzione.
Kwa majina naitwa Isa Omari Hatibu, ni kaimu afisa uvuvi wa mkoa wa Tanga. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imeonelea umuhimu wa uchumi wa bluu. Tunapozungumza uchumi wa bluu tunazungumzia umuhimu wa rasilimali zilizopo katika bahari ya Hindi, tukitambua kuwa mkoa wa Tanga unapitiwa kwa kiasi kikubwa sana na bahari ya Hindi. Kwa hiyo serikali ikaona umuhimu wa kufanya maendeleo ya uchumi wa bluu kupitia sekta ya uvuvi. Kwa hiyo katika mambo yaliyofanywa, mojawapo ilikuwa ni kuendeleza ukuzaji wa viumbe maji. Sasa katika viumbe maji hapa tunazungumzia kilimo cha mwani, tunazungumzia ufugaji wa majongoo bahari, lakini pia tunazungumzia unenepeshaji wa kaa na shughuli nyingine zozote. Kwa hiyo mimi nitajikita katika kilimo cha mwani. Katika kilimo cha mwani, serikali imeonelea kwamba ni shughuli ambayo inaongeza kipato kwa kasi, kwa sababu mwani una demand kubwa sana, una soko kubwa sana nje ya nchi. Kwa hiyo ni shughuli ambayo inaweza kutupatia kipato cha haraka, lakini pia ukikumbuka kwamba uvuvi kwa kiasi kikubwa unafanywa na wanaume. Wanawake kwa kiasi fulani wamekuwa wanashughulika na shughuli ndogo ndogo tu hizi za kukaanga samaki, kuchuuza samaki na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ikaonekana hii ni fursa sasa ya kwenda kuwaingiza wanawake katika uchumi wa bluu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana tumefanya jitihada katika mkoa wa Tanga. Kampeni hii tulishirikiana na watu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na mpaka kufikia sasa hivi tuna wakulima zaidi ya 1500 katika mkoa wa Tanga ambao wanafanya kilimo cha mwani. Kwa hiyo shughuli mbalimbali zimekuwa zikifanyika kama vile za utafiti, za kuendeleza elimu, za kutafuta masoko na vitu vya namna. Kwa hiyo serikali inapokuja inakuwa imekuwa imeshafanya utafiti. Kwa hiyo viliainishwa vikundi kadhaa katika mkoa wa Tanga ambavyo vinafanya kilimo cha mwani ili kuwaongezea nguvu kwa ajili ya kufanya shughuli zao za ukulima wa mwani viwe vyenye tija. Kwa hiyo vikundi hivi sasa serikali kupitia Wizara ya Mifugo ikasema kwamba inatakiwa tuvipatie vifaa pembejeo ili waweze kuzalisha kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo vikundi hivi vikaainishwa, vikaonekana viko sawa sawa, kwa hiyo vikaletewa pembejeo. Kwa bahati mbaya sana vikundi vile katika eneo la Kigombe viligomea mwanzoni kwamba vilisema wao hawahitaji pembejeo, wanahitaji fedha kwa ajili ya kuendeleza kilimo chao cha mwani. Lakini ikumbuke kwanza kuna mambo mawili. Moja, serikali inapotoa msaada wa kitu chochote katika sekta yote huwa haitoi fedha. Tunaangalia mahitaji yako, ndio tunakuja kukupa kile ambacho. Wakulima wale wanasema kwamba wao wana vifaa vya kutosha, lakini si kweli. Hawana vifaa hivyo vya kutosha, kwa sababu sisi tulifanya feasibility study, upembuzi yakanifu, tukaona kabisa kwamba wakiongezewa vifaa uzalishaji wao unaweza kufika mahala fulani. Na ikumbuke kwamba serikali inafanya jitihada kubwa sana kuwatafuta wanunuzi wa mwani. Wamepatikana. Mpaka sasa hivi tuna makampuni 7 ambayo yanafanya shughuli hii katika mkoa wa Tanga.